Leo tuko katika siku nzuri sana maalum ambapo tunazindua magari 10 ambayo yametolewa na UNDP kwa ajili ya kuongeza nguvu za serikali katika jitihada za kupambana na ujangili. Nadhani mnafahamu nchi yetu iko katika mapambano makali dhidi ya ujangili na kulinda rasilimali za nchi hii, ambapo sisi kama Wizara ya Maliasili ndio tumekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba mpango huo unaendelea vizuri na kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinaendelea kutumika vizuri katika taifa na kubaki kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa ili kufanikisha hayo, ili kujengea uwezo timu yetu mahususi ambayo inapambana na ujangili, ilionekana kwamba wanatakiwa waongezewe vitendea kazi, na leo tumezindua magari haya 10. Haya magari yanakwenda kwenye kanda tofauti tofauti 10 hapa Tanzania, ambapo lengo lake ni kuhakikisha kwamba rasilimali zinalindwa kama tulivyosema mwanzoni. Wote mnafahamu kwamba idadi ya wanyama wetu wale wakubwa sasa kama tembo, nyati, faru na kadhalika walikuwa wakinaopungua, lakini baada ya jitihada hizi waliongezeka, wamerudi sasa katika namba nzuri. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru sana UNDP. Mmekuwa na sisi katika hili na kuhakikisha kwamba rasilimali zinabaki. Lakini kiuhalisia rasilimali kama mbuga zetu za wanyama, hizi ni rasilimali za dunia ambapo sisi Tanzania tumepewa jukumu la kuzilinda. Ziko Tanzania, lakini ukiangalia kwa ujumla wake ni urithi wa dunia. Kwa kulitambua hilo, ndio maana unaona UNDP na wenyewe wameweza kuungana na sisi kwa kutambua hivyo, kuongeza nguvu. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana.